Habari ya asubuhi. Mjambo, nimekuwa nawakaribisha leo tena. Jana nilizungumza habari za kuweka wakfu, kuweka wakfu wa nyumba ya kibiashara, kuweka wakfu wa nyumba ya kuishi, kuweka wakfu vitu kama magari, na mwanzo wote unaotaka kuanza nisema uweke wakfu mbele za Bwana. Neno ambalo nimesoma jana ni Methali 3 mstari wa 5. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika kila neno au kila jambo mkiri yeye, naye maandiko nasema atanyosha mapito yako. Sasa leo nakufundisha jinsi ya kuweka wakfu jumba la kibiashara ukitumia vitu vya asili, nguvu zilizomo ndani ya viumbe vya Mungu na siri ambayo inahusika na maisha yetu katika viumbe hivi inayo kwenye masuala ya kiroho. Sasa kwanza kabisa, ukianza kufanya wakfu, ukianza kuweka wakfu, itakubidi kwanza uanze na chumvi ya mawe, kisha pala jengo mahali unataka kufanyia biashara. Sasa kuna chumvi ya mawe, chumvi ya mawe ile tunaita kizungu sea salt. Hii chumvi ina uwezo mkubwa kwa kuanza nayo. Unachukua hiyo chumvi kiasi, mwaga katika floor katika hiyo nyumba ambayo unataka kufanyia biashara. Mwaga chumvi, mwaga chumvi kila mahali. Itakubidi ufanye hivyo, alafu funge lile jumba kwa masaa 24. Kumbuka kwamba hii ni kazi inafanywa na mwenye biashara. Sorry, kolango la ziba ziba. Hii ni kazi inafanywa na mwanabiashara, mwenye biashara ile, haifanywi na mfanyikazi mwenye ameajiriwa kwa hiyo biashara. Hapana, mwenye ile biashara ndiye anafanya hii kazi. Sasa asubuhi na mapema, baada ya masaa 24, fungua mlango wako, chukua maji, mwaga kila mahali, alafu panguze jumba lako ukitoa ile chumvi ingine kila mahali. Kwa ajili ya ubaridi, utaona imegeuka maji maji, basi toa ule uwezo wote uliokuwa katika ardhi hiyo wa kusababisha biashara yako igande wala isifaulu, itakuwa inaharibiwa. Jambo lenye linafuata, ununue mchele mweupe. Utanunua mchele mweupe alafu umwage kila mahali kama vile ulivyomwaga ile chumvi. Sasa weka mchele mweupe kila mahali, alafu kisha maliza, chukua mdalasini, unga mdalasini umwage juu, alafu changanya unga wa mdalasini na unga wa karafuu. Chukua karafuu utengeneze unga, alafu changanye na mdalasini, alafu umwage juu ya hiyo mchele mweupe. Ukisha mwaga mchele mweupe juu yake, funga tena, fanya ombi lako vile unavyotaka ikuwe, alafu funga, kaa tena masaa 24. Kisha maliza, basi chukua ukachote chote, ukaosha asubuhi, ukaondoe, ondoa vitu vile. Ukishaondoa basi chukua mdalasini wa kijiti, akisha juu ya makaa, wacha hiyo moshi ingie ijae katika hiyo nyumba, weka kwa kona zote jae. Fanya hivyo asubuhi, ikifika jioni uende utoe. Alafu sasa uingize vitu vyako masaa ya jioni. Ni vizuri kuingiza mali yenye unataka kuuzia hapo masaa ya jioni, uingize, upange pange kuelekea usiku, saa 3, saa 4, panga panga vizuri kazi yako. Alafu asubuhi na mapema uende ukaoge, kachukue maji ya kawaida tu, kama unaweza kupata hayo ya kawaida, unaoga, alafu umechanganya hiyo maji na asali.
Asali na hata chumvi ya mawe pia uchanganya ndani, alafu kaoge. Kisha fanya namna hiyo, uomba Mungu kile unataka, kile utataka hiyo biashara ikue, matamanio ya moyo wako vile unavyotaka ikue, alafu kisha fanya hivyo, ushukuru Mungu, uanze biashara. Mambo ambayo hujawahi kuyasikia wala hujawahi kuyaona utayaona. Hiyo biashara unapoanza, hela ambayo umetumia kama ni 10,000, kama ni 20,000, chukua sehemu inayotoshana na fungu la 10, itakuwa ni sadaka ya kuweka wakfu. Uipeleke katika madhabahu, alafu usimame mbele ya mtu wa Mungu akutamkie baraka, akutamkie maneno katika hiyo biashara yako. Sasa nenda kauze biashara yako, iko chini ya ulinzi, biashara yako iko na kibali, na utaona hiyo biashara ikizaa biashara nyingine haraka sana. Mambo ambayo yanafichika katika maisha yetu ni maarifa. Tuna majibu karibu na sisi, lakini hatujui vile tumejibiwa. Hivi sasa naongea na watu hapa kwa Kiswahili East Africa, ni wachache sana wananisikia. Watu wengi hawaelewi kwamba haya mambo naongea ni mambo yatakao wahitaji sana, walaiti wangeyageukia wangeona mabadiliko makubwa. Na wala hii si ushirikina na si kupotoka. Mungu akusaidie wewe ambaye unaweza kuelewa, kwa sababu si kila mtu anaweza kuelewa. Barikiwe, fanya hivyo biashara yako ukiomba Mungu kwa kipindi ya miezi 6, unaweza rudia tena hivyo hivyo, utaona mambo ambayo ulikuwa unatarajia kuyaona kwa biashara yatatimia. Asante, wacha Mungu wa uzima wape uzima. Tumeanza crusade yetu jana, tumeona mkono wa Bwana. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye ni mwimbaji Evelyn Mdoka, na tunaendelea pale maeneo za Feri Mombasa. Wale ambao mnatokea pande ile, ni mkutano mkubwa sana wa Injili. Jana tumekuwa na watu zaidi wengi sana. Leo tunatarajia kwenda juu zaidi na kuhubiri Yesu aokoe watu, alafu tupeane maarifa katika mioyo ya watu ya kiungu ya kuwasaidia kupata amani na Mungu na kupata kubarikiwa dunia hii na hata uzima wa milele. Mungu awabariki, awape neema. Tukutane katika video inayokuja. Asante, asante sana.